Kama wewe ni mdau wa burudani, kuanzia jana jioni basi tasnia nzima ya burudani hapa Tanzania imepatwa na pigo kubwa kwa kuondokewa na mtu ambaye tunaweza tukasema amekuza sana tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania. Naye si mwingine ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Bwana RugeMutahaba ambaye ameaga dunia jana jioni nchini Afrika Kusini. Sasa baada ya kuaga dunia ile jana jioni, mtandaoni kumekuwa na video nyingi zikimuonesha rapa mkongwe hapa Tanzania DUDUBAYA akiongea maneno ambayo pengine Watanzania wengi wameshangazwa nayo, akionekana akimtuhumu marehemu Ruge kwamba kuna vitu ambavyo amevifanya havikuwa sawa, lakini pia mbaya zaidi ni anamdhihaki marehemu Ruge, kitu ambacho kwenye jamii yetu sio kitu cha kawaida na watu wengi wameshangazwa sana na kitendo hicho. Sasa kufuatia vitendo hivyo ambavyo amekuwa akivifanya, ambavyo alianza kuvifanya kuanzia jana, basi serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa tamko la kukamatwa kwake, na hiyo taarifa imetolewa na waziri mwenye dhamana Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo ametangaza kuwa Baraza la Sanaa limchukulie hatua kwa sababu yeye ni msanii, limchukulie hatua za kinidhamu, lakini pia ameliagiza jeshi la polisi liweze kumkamata ili hatua nyingine za kinidhamu za kisheria ziweze kuchukuliwa juu yake. DUDUBAYA amekuwa ni mmoja ya watu ambao wamekuwa akimwandama marehemu Ruge toka kipindi anaugua hadi jana ambapo alikuwa amefariki. DUDUBAYA ameonekana kuwa na sura yenye tabasamu kabisa, jambo ambalo pengine katika jamii yetu sio zuri, kwa sababu tunaamini misiba inaleta umoja, inatufanya sisi wote tuwe wamoja. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu Bwana RugeMutahaba, kwani sisi sote tutapita huko. Kwa kupata updates mbalimbali kuhusiana na msiba wa RugeMutahaba, baki na sisi Bongo5. Usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele hapo chini uweze kupata notification kila tunapoweka video au sauti yoyote ile inayohusu ambayo tutaiweka kwenye akaunti yetu ya YouTube. Lakini pia kwa updates zile za papo kwa papo, basi unaweza ukaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, jina tunatumia Bongo5. Langu jina ni Godfrey Mgala.
Hakuna msanii asiyejua kuhusu P-Funk Majani na Bongo Records. Bongo Records ndio ilikuwa studio kubwa Tanzania. Hata Mheshimiwa Mwakyembe alishawahi kuongea na P-Funk pale studio, na ndio ilikuwa na wasanii wakubwa wote unaowajua Tanzania, lakini imeuliwa na huyu huyu kivirus kwa sababu anataka maslahi, anataka apeleke wasanii wakarekodi bure. P-Funk hataki. Ushanielewa? Wamemuua P-Funk Majani mpaka leo na akawaambia wasanii mkirekodi na P-Funk hatupigi sisi Clouds FM. Huyu nani wa kuzika huyu? Hivi nyinyi tutakuja kuweka minara ya majangili na majambazi wakati hayafai kwenye jamii. I don't give a. Mungu ameniambia lazima niseme ukweli. I am Konki Konki Konki
Ya Mwenyezi Mungu siku zote apendage unafiki. Najua kuna watu unaweza ukazaa mtoto akawa anakuletea mali unajua ni za halali, alafu watu wakikwambia toto lako ni jizi unagombana nao, lakini siku likichoma moto ndio unajua kumbe toto lako liko haramu. Na ndio saa 6 saa 7 mchana leo kuna bomu kubwa naliongea kuhusu mateso aliyowapata wasanii, mapito aliyopata wasanii. Huyu mtu mpaka alithibitishia serikali ya awamu ya 4, mpaka anaingia Ikulu anaonekana mwinua vipaji, kumbe ni mwinua vipaji, anawafanya watu maarufu lakini ni maskini. I am Konki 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 Master. Yo, hello, Cool James, mtoto wa Dando, what's up my homeboy? You good? Yeah man, vipi uko na nani hapa? Albert Mangwair. Yuko wapi Pancho? Latino? Ah, okay. Godzilla, Konki Zizi? Vipi huyo kashafika huko? Maana amewadhulumu sana hapa duniani na bado kuna wengine wako haya ameshawadhulumu sana, kawatesa sana, lakini kuna the stupid musicians bado zinaandika eti RIP wakati mtaani analalamika huyo alikuwa mnyonyaji. Vipi, anaelekea kwenye mlango wenu au anapita mlango wa kushoto? Aye Konki Konki Master.
Ya. Mamba DUDUBAYA. Oili chafu. Niko home. Mheshimiwa Mwakyembe, umeagiza nikamatwe na jeshi la polisi. Usisumbue madifenda kupoteza mafuta, bora akakamate majambazi. Niambie, waambie polisi waniite kituo gani, kama ni Oyster Bay, kama ni Selander Bridge, kama ni Central, kama ni Mabatini. I'm ready to come there. I'm doing this all for God. This is God. God is job. I am Konki. Konki. Konki is master.